Ninawashukuruni sana. Niseme maneno machache hapa napoenda kufunga. Hii ni waache. Kwa jimbo la kaskazini mwa Tanzania, kwa miaka hii mitano, uongozi wa kanisa kuanzia General Conference kushuka division unaendelea kusisitiza yale mambo makuu manne ambayo kwa kipindi kilichopita miaka mitatu ndio ilikuwa ni moto wetu. Jambo la kwanza ilikuwa ni Injili. Kitu gani jamani? Injili. Uinjilisti. Na hapa mwaka huu pia au miaka hii mitano moto wetu ni huo huo, maana hiyo ndio mada yetu kuu katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Halo? Hiyo ndio utume. Hiyo ndio mission kuu. Halo? Hilo ndilo goli mama. Utume. Kitu gani jamani? Kitu gani? Nikana kwamba hamjasema. Kitu gani? Utume. Si Yesu mwenyewe alieleza, enendeni ulimwenguni mkaihubiri nini? Injili kwa kila kiumbe. Na ndio maana vizazi na vizazi vinatembea, wanaopokea imani na vijiti vya imani katika kanisa la Mungu, swala la utume ni kipaumbele. Wanafunzi kikubwa ilikuwa ni Injili. Wana matengenezo wakina Hazen Foss na Martin Luther na wengine, ilikuwa ni Injili. Paulo katika Warumi 1:16 anasema sionei haya nini? Maana ni uwezo wa Mungu uletao nini? Wokovu. Injili. Mathayo 24 mstari wa 14 anasema habari njema itahubiriwa kwa kila taifa. Hapo ndipo ule mwisho utakapofanya nini? Utakapokuja. Injili. Wapendwa, maisha yako yabadilike. Yaani utashi wako isiwe ni kitu kingine kuishi kwako duniani. Yaani agenda kubwa ya wewe kuwa hai na kuingia mwaka hadi mwaka isiwe kitu kingine zaidi ya kuhubiri Injili. Ya kuhubiri Injili. Na Injili inahubiriwa kwa namna mbalimbali. Inahubiriwa kwa njia ya mahubiri, neno. Halo? Tutahubiri. Na Roho Nabii inasema hivi katika kitabu cha Acts and Apostles ukurasa wa 12. Anasema Mungu amechagua kueneza injili yake kwa njia ya watu wake wanaohubiri neno. Haleluya. Hiyo ni njia mojawapo Mungu ameichagua watu ambao wao wanasema mimi karama yangu ni kusimama kwenye vibweta na kulifungua gombo, Kuhubiri injili. Kama ni karama yako hiyo, simama hubiri. Haleluya. Hiyo ni kwenye maefoti, hiyo ni kwenye njia gani? Kama karama yako unaona ni kusimama na kuweza kufungua gombo maandiko matakatifu, itumie vizuri hiyo karama. Haleluya. Naamini hapa Nambala wapo. Njia nyingine kwa maisha na matendo ya Kikristo. Haleluya. Hii ni mojawapo njia ambayo Mungu amewapa watu hiyo karama. Maisha yako yawe hubiri, muonekano, uvaaji wako, usemi wako, kula kwako, kuishi kwako, tabia yako kwa ujumla iwe ni hubiri. Mpaka sema hivi, huyu mtu imani yake ni nini? Mwadventista Msabato. Haleluya. Yaani mvuto wako uwe na nguvu ya ushawishi kuleta watu kwa Yesu.
Matendo yako yatoshe kuwa injili. Yaani upendo wako unaonyesha unyenyekevu wako, msamaha wako. Unajua kuna watu wengine hawajui kusamehe mpaka wanasema hivi kweli ni Mkristo. Halo? Huduma zako. Mama Ellen G. White anasema hivi katika kitabu cha Christ Object Lessons ukurasa 419. Anasema maisha yaliyoongozwa na Kristo ni mahubiri yenye nguvu kuliko maneno. Maisha yaliyoongozwa na Kristo ni mahubiri yenye nguvu kuliko nini? Maneno. Unajua kuna watu wengine wanaongea sana, lakini ukimwangalia maisha yake ni tofauti na kile anachoongea. Halo? Heri uongee sana, lakini pia wakiangalia maisha yako waone yanapelekana na kile unachokisema. Jambo jingine la nne, injili inahubiriwa kwa njia ya muziki, kwa njia ya uimbaji. Nyimbo ni sehemu au chombo cha kupeleka injili. Ndio maana nilibarikiwa hapa na nilitulia kimya kana kwamba yani nisema imbeni. Walikuwa wananiuliza uliza hapo, wananichokoza chokoza. Vipi, una muda mchungaji, turuhusu kwa watoto waimbe, sijui turuhusu vijana. Naambia acheni waimbe, maana hiyo ndio karama yao. Si mnaona nyinyi wenyewe hapo walivyokuwa wanaimba, yaani mpaka ukiwasikiliza kuna kitu unakipata toka kwao, na wanafanya kwa mioyo yao yote. Mziki ni chombo kinachobeba ujumbe wenye matumaini. Mziki unafariji, maana sio tu sauti isiyokuwa na kitu, ina maneno ndani yake, ambao hayo maneno ni injili, ni uwezo wa Mungu uletao nini? Wokovu. Haleluya! Wengi kwa kusikiliza mziki walipona. Wengi kwa kusikiliza mziki waliokuwa wamechukua kamba wajinyonge waliahirisha. Wengi kwa kusikiliza mziki waliochukua vidonge wanywe ili wamalize maisha yao waliahirisha vifo vyao. Mziki, wengi kwa kusikiliza mziki walielewa kweli na wakaifuata kweli, na kweli ikawaweka huru kweli kweli kwa kusikiliza mziki. Kwa hiyo ninaomba waimbaji, nitumie platform hii kusema waimbaji wote wa jimbo la Kaskazini mwa Tanzania wenye karama ya uimbaji, imbeni, pigeni panda ya injili kupitia uimbaji, na tungeni nyimbo ambazo zina ujumbe, ambazo zitaueleza ukweli tulio nao kwa kupitia uimbaji. Na ninaomba kwaya za uimbaji zigeuke, zisiwe tu kwaya za maburudisho, ziwe kwaya za uinjilisti, kwamba tukiingia shambani tuko kazini. Halo? Sasa hata tukienda kwenye matamasha, maana tumetoka kazini, ni haki yetu. Haleluya. Sio tunakuwa tu wazuri kwenye maharusi, wazuri tu kwenye matukio fulani fulani, maafa sijui mahafali sijui nini, alafu ukiwapeleka kwenye injili hakuna. Pale wanasema tena sijui nini, sijui jamani, hakuna. Yaani tuanze na injili tuonekane tuko safi. Sasa tukienda kwenye matukio ni halali yetu, maana tumetoka kazini. Injili inahubiriwa leo kwa njia ya vyombo, teknolojia. Haleluya. Zamani tulikuwa tunatumia sinema, tunakuwa na sijui tulikuwa tunaleta vinini, tunaweka vislide hivi hapo, tunaweka tunahubiri. Lakini mambo yamebadilika sasa hivi, tunahubiri kupitia satellite, na ulimwengu mzima unakuwa na fursa ya kuweza kupokea neno la Bwana. Injili ihubiriwe, na hii ilitabiriwa katika kitabu cha Evangelism ukurasa wa 70. Mama Ellen G. White anasema hivi: njia mpya na za ajabu zitatumika kupeleka ujumbe wa Mungu duniani.
Njia mpya na za namna gani? Satellite sio njia mpya jamani, sio ya ajabu. Zitatumika kupeleka injili. Hiyo nayo pia tuitumie kwa namna moja nyingine. Tumia njia zote. Njia nyingine kwa huduma za huruma, medical mission, njia za afya. Na ninashukuru wiki mbili zilizopita nilikuwa huko Singida, kambi la Unyankai. Katika mtaa ule kulikuwa na madaktari 4, nesi 7. Wakasema katika makambi tunaamua kutoa huduma ya afya bure. Wakati kambi linaendelea kuna huduma ya afya. Watu wanapimwa presha, sukari, gonjwa ya ini. Watu wanapimwa magonjwa mbalimbali, wanapewa huduma. Unajua watu walikuja ambao sio Waadventista wa Sabato walikuja, maana ni huduma ambayo inagusa watu wote, nani asiyetaka? Watu waliposikia walikuwa wanakuja, na wakija wanapata huduma, hatimaye wanatoa muda wa kusikiliza injili kwenye makambi. Haleluya! Na kambi lilifurika watu, lilifurika watu. Hiyo ni mojawapo ya njia ambayo twaweza kuitumia kuihubiri injili. Mama Ellen G. White anasema nini kwenye kitabu cha The Ministry of Healing, ukurasa 144? Anasema huduma ya uponyaji na kusaidia walioko katika mateso ni mkono wa kulia wa injili. Bwana asifiwe sana. Hii huduma ya uponyaji na kusaidia watu ambao wanaugua, wana mateso na maumivu katika miili yao, anasema ni mkono wa kuume wa nini? Wa injili. Ndio maana kwenye mikutano yetu ya satellite, mikutano ya effort, tunakuwa na kipindi cha kaya na familia, tunakuwa na kipindi cha afya. Halo? Na isibaki kuishia hapo tu. Huduma za namna hiyo zitolewe katika nyakati mbalimbali. Yaani hata kuna wakati tunaweza mkasema wiki hii hapa Ngasero au Nambala tuna huduma ya afya. Hiyo tu. Yaani watu waone kwamba tunatoa huduma za afya. Watu wakija, namna mnavyowahudumia na namna mnavyoongea nao na huenda namna mnavyowaombea baada ya kuwahudumia inatosha kugusa maisha yao wamtazame Yesu. Kwa hiyo ninajaribu tu kugusa maeneo haya ya kwamba tuhubiri injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao nini? Wokovu. Maana ni agizo kuu tulilopewa na Yesu kuhubiri nini? Injili. Kwa hiyo kwa muda wa miaka 5 tuhakikishe ule moto wetu wa kuongeza waumini mara mbili. Leta moja kwa Yesu, leta moja kwa Yesu, tuongeze mara mbili, to double membership. Ninaomba tusilale, tuendelee, maana huo ndio utume wetu mama ndani ya kanisa hili. Bwana, fufua kazi yako katika miaka hii. Haleluya! Maana Yesu yu karibu kuja. Sasa mambo yale mengine, uwakili, uamsho na matengenezo, kubadili taswira, yafuate nayo yafanyike, maana ni sehemu ya package ya kuhubiri injili. Wangapi ambao wanasema kwa neema ya Bwana tusaidie haya tuweze kuyafanya? Haleluya! Watu Wabetheli nawashukuruni sana. Bwana awabariki. Naamini ya kwamba mtayafanya haya na zaidi ya hapo, ili turudishe ufalme, tukapumzike nyumbani, maana dunia hii sio kwetu. Kwetu ni wapi? Mbinguni. Na tusimame tupate kuomba. Baba mpendwa, tunashukuru sana leo hapa mtaa wa Betheli katika kanisa la Nambala umekaa pamoja nasi tangu asubuhi. Tumekuwa katika ibada pekee sana kupitia mafundisho, kupitia nyimbo na kupitia neno lako. Umetubariki Bwana, nasi tunasema asante Mwokozi wetu. Nami ninapoondoka, ninaomba lile jambo kuu ulilotuachia la kuhubiri Injili, Baba, naomba ingiza roho hiyo katika maisha ya kila muumini anayekufahamu. Jimbo la Kaskazini mwa Tanzania Conference, ninaomba moto wa Injili uwake. Ninaomba Injili Bwana ihubiriwe kwa namna zote ambazo zinafaa kuleta watu kwa Yesu. Kwaya ziwashe moto wa Injili. Maisha yetu yawashe moto wa Injili. Matendo yetu iwe ni moto wa Injili. Huduma za afya iwe ni moto wa Injili. Lakini Mungu wetu, neno lako lililo hai linalonenwa mimbarani, iwe ni tarumbeta ya kuwaleta watu kwako. Hivyo bariki mtaa wa Betheli, kazi yako hapa tunaomba Baba mpendwa ifumuke kila wakati, watu wawe na batizwa mahali hapa. Tuendelee kutenga makundi, tupange makanisa na hata mtaa mwingine uzaliwa hapa Betheli. Inawezekana Mungu wetu. Hivyo bariki kila mmoja ambaye amedhamiria kwa dhati kukutumikia. Wajalie afya njema, bariki shughuli zao za uchumi, maana watawekeza kwako kwa kazi yako Bwana. Imarisha imani za watu wako. Tufanye kazi tukiomba, tufanye kazi tukijiandaa kuja kwako mara ya pili. Asante kwa sababu baraka zako zitamiminika katika mtaa huu, na tutaona vile vile majengo ya makanisa yakikamilika katika utukufu wako. Asante hata ile nyumba ya mchungaji ambayo iko katika njozi zetu itajengwa na kumalizika upesi mahali hapa, na mtaa huu kurasimishwa rasmi badala ya kuwa mtaa wa majaribio. Bariki mchungaji na timu yote, bariki waumini wa mtaa huu. Tuomba hivi katika Kristo Mwokozi wetu, amina. Amina. Bwana awabariki sana. Mungu akinijalia wakati mwingine.